Ili uwe na timu bora unatakiwa uwe na vitu vinne. Unatakiwa uwe na utawala bora kwanza. Kitu cha kwanza ni utawala. Yaani sekta yoyote saa ili iendelee lazima iwe na utawala bora. Yaani good and efficient sort management. Lazima uwe na utawala uliokuwa nini? Uliokuwa timamu, uliotimilika na ambao uko katika transparent. Umeelewa? Na uko accountable. Umeelewa? Utawala ambao una good forecasting. Umeelewa? Una good planning, una good coordination, una good nini? Controlling. Hapa ndio unapata utawala uliokuwa bora. Lakini kama utawala unakuwa hauna hivyo vitu vinne, huwezi ukapata utawala bora. Na wewe mwenyewe umeona coordination, utawala wa Simba haina uwezo wa kuwa coordinate nini mashabiki wake. Limetokea tatizo, wakaenda kwenye presi, wakakaa kwa coordinate, wakaongea nao, bwana hapa kimetokea 1 2 3. Na mfano mkubwa wewe umeona mechi ya Kigoma, uliona mshabiki wote nani? Umeona kiongozi wote wa Simba? Hakuna kiongozi wa Simba, yupo Ahmed Ally. Ahmed Ally mimi siwezi nikamhesabu kama kiongozi. Umeelewa? Ahmed Ally yeye ni msemaji, na ndio maana unakuta vitu vingi anavyoongea anakuwa anatetea ugali wake. Lazima aongee kulingana na nini? Na matakwa ya kazi yake inavyomtaka afanye nini, aongee. Lakini kikubwa viongozi hakuna. Sasa wachezaji wanapata wapi morali? Lakini leo unapoangalia Young Africans unakuta ni listi nzima ya viongozi wote wamefanya nini? Wameenea, wamesheheni. Unamkuta engineer pale, Arafat Said utamkuta pale. Yaani viongozi wote Ntime utamkuta pale. Yaani viongozi wote, yaani kabineti yao nzima inafanya nini? Inakuwepo pale. Kwa hiyo mchezaji hata kama atakuwa anacheza kwa kiwango kidogo, akigeuka tushapigwa goli, akiangalia juu tu kule anaona mabosi wale pale, anarudi chini anacheza mpira, wale si ndio waajiri wako.
Mitatu ya nguvu ya Rais Samia. Ya Rais Samia.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.